Maana Simba ukuti tunadaiwa, ukuti mchezaji anadai madeni, ukuti mchezaji anadai mshahara pale Simba, ndio maana tukute ya marungu sisi yanatukuta. Na ndugu zetu lazima utakuta ya mambo kutokana na wao mifumo yao ilivyo, kudhulumu wachezaji. Yanga mchezaji akiondoka anadhulumiwa. Hana mchezaji anaondoka Yanga asioidai Yanga. Yaani Yanga ndio timu pekee ukienda FIFA.
Asa, wanadhulumiwa vipi wakati wanawalipa?
Wanakuwa yani
Maana taarifa ya kufungiwa inatoka baadaye
wakivunja mkataba. Wewe angalia wachezaji wengi wakivunjwa, kwani si nani huyu aliondoka huyu mchezaji kutoka Simba huyu aliotoka Ghana huyu nani?
Yupi yule nani kijiko?
Acha aliotoka Ghana huyu.
Si Okra unamzungumzia?
Okra Magic, yeah.
Augustine Okra, yeah.
Kaondoka anaidai Yanga, kaenda kwa shtaki huko. Kwa hiyo wachezaji wengi wanatoka Yanga wanashtaki. Makocha wanashtaki Yanga. Simba mchezaji hatukutaki tunakuta mezani. Hela yako hiyo tumemalizana na wewe, nenda naendelea na maisha yake. Ndio maana ukuti Simba sisi tunafungiwa kusajili mambo kama haya siwezi kutokana na usmart ya timu. Na ndio maana hata tuzo tunapewa tuzo bora klabu bora. Ndio yani ni tafsiri, usio unacheka.
Sasa usmart gani amchukue hata ubingwa?
Nisikilize, nisikilize. Hii ndio tafsiri sahihi. Sasa utakuja kushangaa kwa nini BMT wanaapa Simba ni tuzo ya klabu bora afa hajachukua ubingwa.
Tuzo ya timu bora.
Usmart wa uendeshaji ya timu jinsi ilivyo. Hatuna kashfa za kudaiwa, hatuje kufungiwa sisi kusajili wachezaji. Kwa nini tusiwe klabu bora?
Lakini nyinyi ndo mnaongoza kuwashambulia viongozi wenu.
Sisi sio kuwashambulia.
Au mmejisahau?
No, sisi hatuwashambulii viongozi. Simba sisi desturi yetu ilivyo kwamba unapokosea tunakwambia ukweli.